Sheria ya ndoa ya kwetu sisi hii ni sheria pekee duniani, ya kipekee duniani. Ni sheria ambayo inatambua ndoa za aina nne. Ndoa za kimila, yani unataka kuoa kama King Mswati yule, sheria yetu inaruhusu. Ndoa za kiserikali ndio kama zile za Ulaya kule. Nilikwenda Las Vegas safari moja, kila ukitembea mtaani hivi, kila baada ya mita 10 inaandikwa wedding chapel, kila baada ya mita 10 wedding chapel. Nikauliza vipi? Wakasema huku watu wakishaenda klabu wamekunywa wamelewa, wanasema unajua inabidi sisi tufunge ndoa. Wanaambizana mke na mume hapa, wanasema ndiyo, sasa twende twende. Wanafunga ndoa wakiwa wamelewa, kwa sababu zile wedding chapel ziko wazi 24 hours. Unaweka tu kitambulisho chako mezani pale, kinaingizwa kwenye system, huyu hujaoa na wewe hujaolewa, nafungishwa ndoa. Asubuhi wanasema hivi, jana tumefanya nini? Anasema tumeoana. Sasa hizo ni sheria za kiserikali zile, na sisi tunazo, tunazitambua hizo. Kwa hiyo sababu angalia, tunazitambua zile za King Mswati, tunazitambua hizi za Kimarekani hizi, alafu tunatambua za kidini. Kuna dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Sasa hizi ya dini ya Kiislamu ni kama vile tuko Uarabuni kule, na hizi za dini za Kikristo kama vile tuko sehemu nyingine wanazofuata Ukristo. Sasa kwa Wakristo hasa Wakatoliki, kwa Wakristo wengine ndoa ni covenant, lakini kwa Wakatoliki ndoa ni covenant na sakramenti, ni agano na sakramenti. Tayari umeshaingia kwenye imani za watu. Kwa Waislamu hivyo hivyo, ndoa ni jambo la kiimani. Sasa kwa kuwa hii sheria inaongelea ndoa nne, na baadhi ya ndoa hapa zinagusa imani za watu, huwezi kwenda kuzibadilisha hizi imani kwa kutunga au kubadilisha sheria pasipo kukaa na kupata ridhaa ya hawa watu. Sio, umenielewa Resho? Na ridhaa hailazimishwi. Serikali ilielekezwa na mahakama, lakini kumbukeni, lazima tupate ridhaa ya watu hao wote. Bila hivyo masuala ya kiimani ni magumu sana. Ziko nchi watu wameuana na kuchinjana kwa sababu ya imani. Ukifanya analysis hiyo, ndipo utagundua kwa nini serikali inachelewesha jambo hili. Sio kwa matakwa ya serikali, ni kwa matakwa ya society. Na ukiignore matakwa ya society, unaenda kumtawala nani? Sifa ya serikali lazima iwe sikivu. Sasa ukifanya analysis ya namna hiyo, ndipo unagundua kwamba kwa nini hii kitu imechelewa.